Amanu biayatina wa kanu muslimin, wale ambao waliziamini aya zetu na wakawa ni Waislamu. Alladhina amanu biayatina, wale ambao waliziamini aya zetu, wakanu muslimin, na wakawa ni Waislamu, yani wenye kunyenyekea. Kanu dauman khadi'ina lillah munqadina li shar'ihi. Udkhulu aljannata antum wa azwajukum, wataambiwa ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Tuhbarun, hali ya kuwa ni wenye kufurahishwa. Tuhbarun, hali ya kuwa ni wenye kutumbuizwa. Dkhulu aljannata antum wa azwajukum fatukramuna fiha watusarruna sururan baligha. Jannatu adnin yadkhulunaha waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, pepo za ukazi wa milele watakazoziingia wao na wale waliokuwa wema, waliotenda wema miongoni mwa wazazi wao na wake zao na vizazi vyao. Allah atawakusanya wale wote wema katika familia yake, atawakusanyia, tutakuwa pamoja. Wale waliokuwa waovu watawekwa sehemu nyingine, watakwenda katika nar, kama ilivyokuja pia katika Ar-Rum, falladhina amanu wa amilu salihat fahum fi rawdatin yuhbarun, na wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, wao watakuwa katika mabustani na wanatumbizwa, wanafurahishwa, tumbuizwa. Kuna watu wakasema he, tuhbarun, wanatumbizwa kwa ala biludi wal autar, kwa masolo yale, solo lile, na kwa vinanda watatumbuizwa. Kwa hiyo mziki wafaa na pombe pia faa, si ndivyo? Sababu iko huko, sawa. Kile kilichofaa katika janna basi chafaa duniani, sio? Nasallallahu alaihi. Fahamu gani hizi? Inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un yutafu alayhim bisihafin min dhahab, watazungukwa na vihero na sinia, sawa, za dhahabu, chano, vyano vile vya dhahabu. Chano lilijisinia kubwa limejaa anwai ya vyakula pale vimewekwa. Hapa pana mkate wa sinia, mkate wa kumimina, kule kuna mamri, kule kuna hivi, hapa kuna samaki, jisinia jichano lile kubwa. Kwa hiyo watarusha sihaf, sawa, na vyano vile umesinia makubwa yale. Yutafu alaihim bisihafin min dhahab, watazungukiwa na sinia za dhahabu. Wa akwabin, na bilauri, yani glasi zile. Yutafu alaihim min aljanna biqisa'i min dhahab fiha anwa'u min at-ta'am wa biawiyatin lishurbi fiha anwa'u min ash-sharab yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Hao ndio tutakaowazungukia biakwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in, watazungukiwa wao, watawazungukia wao watoto wenye kuumbwa hali ya kuwa wa milele. Wale mahadimu wao ni watoto wameumbwa, umri wao uko hivyo hivyo hauzidi, hali ya kuwa kwenye umilele. Kazi yao ni khidma tu, kuletea hiki na kile. Biakwabin, kwa bilauri zile, wa abariq, na mabuli kumiminia, wa kasin min ma'in, na vinywaji au gilasi zilizojaa mvinyo zile, chemchemu safi. La yusaddaun anha wala yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Wataka kuku, wataka bata, black Swedish, si wataka nini, Peking, si vitu gani, wewe agiza tu tair, utaletewa, utakula. Mashwi, awe amechomwa, ameokwa au amechemshwa, vile unavyotaka wewe. Kitajua hivi tunaona, oh, basi hiyo yetu hiyo. Kazi si kazi ndogo. Ikitajwa janna waona kwamba wewe, kitajwa moto na wale, wewe huhusiki kabisa. Mambo yaende namna hiyo. Wayutafu alaihim bianiyatin min fiddatin, hii ni pepo nyingine, ile tulitaja ni nyingine. Watazungukiwa na vyombo vya fedha. Wa akwabin kanat qawarira, na bilauri ambazo ilikuwa ni za vioo. Qawarira min fidda, vioo vyenyewe vile ni vya fedha. Qaddaruha taqdira, ambavyo vimepimwa, vimekadiriwa kupimwa.
Kwamba hiki kikijazwa kitamtosheleza hapa, au ndio nachokihitajia. Kila kitu kimekuja kwenye kipimo chake. Nasalullah aljanna wa na'udhu bihi minan nar, nas'aluhu alfirdaus al'a.